Jewe nitwa Mr Champagne, la force qui force toutes les forces qui ne sont pas forcées. Jewe Mr Champagne muririmbyi wacu, vraiment ndabakunda cyane.
Urumuki?
Muririmbyi chumwe muririmbyi muri basema kaje basema kae muririmbyi niko msanii wenu ni aje basemaje basema.
Nini? Umuririmbyi wabo.
Jewe Mr Champagne muririmbyi wabo.
Hello everybody, ku bakunzi bose ba Bujahit, especially ku bakunzi ba Boom Boom Show, it's me your host Mishu Miracle. Yes, murakoze kuba mubana natwe muri kano kanya mugiye kuduha. Ya turi kumwe n'umunsi n'umuririmbyi Mr Champagne. Nimwibagire kugira subscribe, like and comment ya mubane natwe kugira ngo mwumve Mr Champagne. Mr Champagne se aye.
Jewe nitwa Mr Champagne, la force qui force toutes les forces qui ne sont pas forcées. Jewe Mr Champagne muririmbyi wacu, vraiment ndabakunda cyane.
Urumuki?
Muririmbyi chumwe muririmbyi muri basema kaje basema kae muririmbyi niko msanii wenu ni aje basemaje basema.
Nini? Umuririmbyi wabo.
Jewe Mr Champagne muririmbyi wabo tu ndabakunda cyane.
Mr Champagne uko munini?
Bo Mr Champagne, tuko tuna prepare Mr Champagne kuna prepare chanson ya mupya, collab na msanii mkubwa kutoka nje, lakini sitamtaja jina kwa sasa, na ndo clip ya Tepetesha bientôt na iko natoka msiku ndogo tu, na clip ya Mina Kigingi, l'artiste comédien mkubwa sana nchi nzima, le grand comédien Kigingi, nao clip itatoka. Tulimbia équipe nationale yetu Indamba Murugamba, toujours number one. Indamba itafunga, nani atakatala? Hakuna. Yeah.
Inasemekana kama huo artist ni anatoka Tanzania. Ni kweli?
Ya msanii mwenye ndaimba naye ni msanii mwenye anatokea Tanzania ndio, lakini sitamtaja kwa jina, ila ni msanii mwenye anatokea Tanzania na collab ni nzuri sana, watu wataipenda sana ya mjipange.
Muwasafi.
Hapana, sijasema Mwasafi, lakini ni msanii wa Tanzania ndio.
Diamond alikuposti?
Ya Diamond aliniposti, unajua mie niko msanii mwenye nakuwa sinaka complex. Niko msanii mwenye nikiona mtu anafanya kazi nzuri napasha isapoti. Kuna wasanii wengi nisha support Burundi, wengi sana, akitoa mziki na isapoti. Kama hata gisi unaona hata Figisi Fariaza na kwa na nisapoti. Ya, na ndio kama gisi na mimi nakuwa namsupport, na gisi nilisupport hiyo mwimbo ya Diamond juu ilikuwa nzuri, niliipenda, nikaipost. Baada ya kuiposti na yeye akaona kama ni nzuri, ni kubwa. Ndio maana unaona Burundi kila siku nasema Burundi tunaweza. Ndio maana Diamond ni msanii mkubwa sana, msanii mkubwa sana ule, tena anakubalika dunia mzima, na mimi namkubali sana. Na kwa kuiposti Diamond akwa ina posti kitu ovyo ovyo kichwa kichwa, no. Akiposti kitu ujue kama alikipenda kwanza, alafu wakati aliposti akaandika ili lijamaa linajua sana. Alafu imagine anaposti ya kwanza, tena akaposti nyingine ya pili, nikasema tena akaiposti, unaona akaposti, aliniposti mara pili, ni kitu kikubwa. Unaona kwangu mimi ni nafurahi juu Diamond unajua ni msanii mkubwa, na mimi niko msanii lakini tunazidiana ma level. Diamond ni msanii mkubwa, ila na sisi polepole tu tutasogea polepole, Mungu atasaidia ndio.
Sasa Mr Champagne, mbona haonekani ma grand concert, unaonekana tu makermesse na ma concert ya chini chini? Kwa juu ya nini?
Bo, unajua kuna makonsere ya chini, sio kila concert ndio ya chini. Kermesse kama kermesse sio concert ya chini. Kermesse ni concert kubwa sana juu ni concert ya masomo. Na concert ya masomo, ukipiga mu concert ya masomo, uyue uko mtop. Juu kuma concert ya masomo habaitaki msanii mwenye yuko mtop. Juu banafunzi ndio wanachagulaka msanii mwenye atakia piga mu concert ya masomo. Banafunzi banafanya show yao. Eh bwana, tunataka msanii fulani ndio mtuitie. Wanakuita kwa masomo. Aki ukiitiwa kwa masomo, uyue uko muhiti. Ila ile makonsere unasema kama ile makonsere kubwa kubwa wanakuwa organize zile makonsere unasema hizi tunaonaka nyingi bana organize msanii kutoka nje, unaona ya zile konsere ukiona msanii mwenye balitia kwa hiyo konsere isikushangazi. Juu hizo konsere ni makonsere yenye inakuwaka za ma connection, ni konsere za mjuano. Yani mimi najuana na msanii unajuana na fulani ndio mwendatia kwa fishi, najuana na fulani ndio mwendatia kwa fishi. Na usishangale msanii mwenye ana hit Kwa hizo show anapiga hata concert za hivyo hata 10 na hana hit hata moja. Na msanii mwenyewe na hit na umuoni kwenye hizo concert. Unaona, juu ni concert zenye zinakuwa za mjoo. Na zile concert ndio ziko zinaua muziki kwa saa hizi. Kivipi? Chwani kuexplique. Juu mimi napenda na kwa direct, mimi naongea ukweli. Zinaua muziki kivipi? Unajua wakati kunatoka msanii nje anakuya Burundi, na anajua wakati mimi nakuya Burundi naenda pambana na wasanii wa Burundi. Wakati anafika hapa anakuta kushow, anakumbana na wasanii wenye hawana hiti. Wakati atarudia anaenda kule anaongea, oh, nilifika Burundi hakuna wasanii wenye wanatisha nini na nini. Unaona? Ni kama mfano hii ya huyu ule nani Darasa. Darasa alikuja hapa akaongea mambo mengi. Unasikia? Inakuwa sio poa. Sisi wengine ikatuumiza. Unaona mimi Champagne nikipanda ku scène, ku podium, mimi niko na kwani niko méchant. Unaona? Ndio maana mimi nasema kila siku si mimi sijitapaki. Kamata msanii mwenyewe unajua sema no, huyu msanii anajiamini sana. Twende naye batutupe kama Mayotte, batutupe kama ni wapi, kama ni Brazil, tupige concert kubale bazungu na bayu miziki yetu. Ndio utaniona mimi Champagne ni nani? Mimi nakuwa nashimamisha tu public na itacheza. Sasa pale wanaoniaka puissance ya msanii. Alors ile ma concert isikuwe na washangaza juu ni ma concert zenye unaweza kukuta msanii hana hiti lakini wanamtia kule concert. Unaona ya. Na kitu naweza nikashauria sana sana wale wenye wanakuwa wanashimamia hizo mashow wajitahidi sana kama wanataka saidia muziki wa Burundi, kama wanataka saidia, narudia tena, kama wanataka wasaidie muziki wa Burundi, wakuwe wanaacha kutizama msanii tu fulani ndio tunapasha tia msanii fulani. Awe msanii wowote tu, kama ni Murundi, iko muhiti, chanson alitoa muziki wa mzuri ukavuma, mutie kwa hiyo show. Sawa, hapo unasaidia muziki wa Burundi, unasaidia wasanii wote wa Burundi. Lakini wakati unafanya show yako, kila show yako kuna kwa ni msanii fulani kila siku. Ile show kuna kwa msanii fulani kila siku. Ile show kuna kwa hausaidii msanii wa Burundi, unajisaidia we mwenyewe na ule msanii wako. Lakini inabidi tusaidie muziki wa Burundi, tusaidie na wasanii wa Burundi ili muziki upate kwenda mbele. Unaona ya, itasaidia sana. Msanii wakati anatoka nje anakuya hapa, anakuta par exemple ku show kuko wasanii wenye wako na hiti. Mfano ku show kuko Fariaz, sawa? Kuko Champagne, kuko nani Satura Mabafle, kuko wako Mr Champagne, sawa? Kuko ambo Embidata. Tuko na mahiti. Ile ni ukweli, sisemi jua kujitapa sema ni wasanii wenye wako na mahiti. Imagine yule msanii akuya hapa, kisha tupande naye kusene na alikuwa pale mu vestiaire, si wote tunapanda na tunatoka na muziki unaimba na public inaimba ile chanson. Ule msanii atarudia na antepeta, anapasha tepeta juu, atatepeta tu juu atasikia, anasentir, kisha anasikia kifukutu, anasema nilifika Burundi nilikumbana na wasanii. Lakini unakuta wale wasanii wengi wakikuja hapa, wakati anarudia anakia sikia msanii mmoja wa Burundi tu ndio alipanda kusema na akaimbisha watu, akachezesha watu. Wale wengine walipanda, watu waliwakia wanalalala. Anaenda nje anaenda ongea mambo yenye sio ya maana. Ya ndio kitu ningesema hicho.
Conseil kwa wasanii wenzako.
Ya kuhusu wasanii wenzangu, kitu naweza nikasema wasanii tupendane. Wasanii tuache bwivu. Wasanii tuache kutukanana. Wasanii tupeleke muziki mbele. Sawa, tupeleke muziki mbele na kwa kitu kikubwa sana. Na ukikuwa we msanii, kama uko na secret fulani yenye unajua par exemple ya trace, unajua secret fulani ya connexion juu ya msanii mwingine yenye unaweza kupatia mwenzako connexion, mpatie connexion. Juu unaweza kusema no, sitaki kumpatia hiyo connexion. Inakuwa sio vizuri. Juu sama ule kumpatia ile connexion atasaidia muziki wa nchi unaenda mbele. Kila mtu na nyota yake. Alors inakuwa ni kitu kikubwa. Wasanii tuache kujitapa. Tuache batutape, tuache bafana batutape, tuache kujitapa. Ile kujitapa nayo inakuwa sio bien. Unajitapa pourquoi? Unaona, unajitapa juu ya nini? Ukijitapa inakusaidia nini? Ukijitapa itakufikisha wapi? Unaona ya, tuache kujitapa, tufanye kazi, kazi ifanye watu watutape. Tufikishe muziki wa Burundi uende mbele, ufike mbali zaidi. Kama sasa mimi nilijitoa nikaimba muziki wa equipe nationale. Bien sûr, kuna wasanii wengine waliimba. Ndio, lakini kuna wasanii, baadhi ya wasanii wengi hawakuimba, lakini ni kitu kikubwa, lazima tusupport equipe nationale. Ile ni kitu kikubwa sana. Sio mpaka upate quelque chose. No, usiwazi intérêt. Wewe waza kitu gani kitasaidia equipe nationale. Sawa? Usiwazi oh, juu mimi nasaidia equipe nationale ifo nipate kitu fulani. No. Wewe fanya kile kitu juu equipe nationale na wewe upati bafana nguvu kwa ile mwimbo bataimba mustade, inakuwa ni kitu kikubwa. Kama gisi leo kila mtu anakuambia nani mwatakatala.
Indamba itaenda Coupe d'Afrique, natakatala hakuna. Indamba itafunga match, natakatala hakuna. Na hivi mimi nasema saa hii Indamba itafanya vizuri sana mu Coupe d'Afrique, na mwatakatala hakuna.
Asante sana Mr Champagne.
Asante sana Michou Miracle, lakini mimi nakupenda sana, natakatala.
Akubona Mr Champagne. Yewe mwumvise byinshi kuri Mr Champagne, yatanze impanuro nyinshi. Jewe hanje ndababwiye nti je vous aime, je vous embrasse. Wibuke kugira subscribe, ugure kajya ka notification, hama ucushaka like, ucuze kugira comment. Ndabakunda cyane. Yari Michou Miracle, ahandi ndababwiye nti mwah.